Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Na ndugu mpendwa mtazamaji, tuko katika mwezi wa Ramadhan na mwezi huu unakimbiza sana. Hivi sasa tunakaribia 10 la mwisho, kama Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ayyaman ma'dudat, ni masiku machache tu, masiku ya kuhesabu. Na subhanallah, hivi sasa tunakaribia kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ningependa kutoa nasaha fupi, nasaha chache, nasaha yenye mazingatio na yenye ibra ndani yake. Ndugu yangu Muislamu, katika huu mwezi wa Ramadhani usisahau kumwombea mzazi wako dua aliyotangulia mbele ya haki. Hakika dua yako anahitaji kuliko kitu chochote kile. Hakika mzazi wako anataka umlishe chakula, na chakula chake kwa sasa ni dua yako. Usisubutu katika masiku haya matukufu Ramadhani yakaisha pasi na kumwombea mzazi wako dua. Qala Allah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, kaifa uadhibu abdi tahta al-ard, nitamwadhibu vipi mja wangu mimi chini ya ardhi au kwenye kaburini. Wa waladuhu yad'u lahu fawqa al-ard, na kijana yake au watoto wake wanamwombea dua juu ya ardhi. Kwa hivyo dua yako ndugu yangu Muislamu, hakika mzazi wako anahitaji kuliko kitu chochote kile. Na pia vile vile usisahau kumtolea sadaka mzazi wako katika haya masiku matukufu. Hakika dua yako na sadaka yako katika haya masiku matukufu ndio yana uwezo wa kumtoa sehemu alipo na kumpeleka sehemu nyingine sana. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, sitaki kusema mengi au kurefusha maneno, kwa machache tu ndugu yangu Muislamu, zingatia hili. Usisahau kumwombea mzazi wako dua, hasa katika haya masiku matukufu ya Ramadhan. Hakika utakuwa ni mwenye hasara sana pasi na kumwombea mzazi wako dua, na hali ya kuwa mzazi wako anahitaji dua yako kuliko kitu chochote kile. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.